Gungu ya CCM oye! Oh, aisi leo Gungu mmetia fora. Watu wa Mungu wa Gungu, Mungu awabariki sana. Ndugu viongozi, mkiongozwa na katibu wetu wa mkoa na mwenyekiti wa wilaya, ndugu wananchi wa Gungu, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa tena, kukutana mkiwa na furaha na bashasha kubwa. La pili, nawashukuru nyinyi wenyewe kwa kuacha shughuli zenu na kuamua leo kuja kusikiliza Chama cha Mapinduzi kinatuletea nini katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Sasa nitawaombeni sana ili nitumie muda mfupi, basi mnisikilize vizuri. Jambo la kwanza ninalotaka kulieleza, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu imeweka utaratibu wa kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Uchaguzi huu kila baada ya miaka 5 una maana kubwa mbili. Maana ya kwanza ni kutathmini kazi ya viongozi waliokuwepo katika kipindi kilichopita, ili kama wanafaa wapewe ridhaa tena, na kama kuna mahala wanapwaya basi wapewe viongozi wapya ili kuleta kasi ya maendeleo. Sasa nyinyi watu wa Gungu mnafahamu tumekuwa na wabunge tangu Tanzania imekuwa jamhuri. Siwezi kuwafundisha mimi mbunge anatakiwa afanye kazi namna gani, ila nina mambo machache ya kuwakumbusha kwamba kila mbunge anapochaguliwa katika jimbo anawajibika kuwatumikia watu wake wa jimbo hilo, na anapewa ofisi katika jimbo hilo ili awasikilize watu wake, apate maoni yao, na maoni yao hayo ndiyo ayapeleke bungeni. Kwa bahati mbaya, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, nyinyi ni mashahidi, tumekuwa na tatizo Watano. Leo hii tumeteleza wapi mpaka tumeangukia kwenye migebuka peke yake na dagaa? Sasa nikichaguliwa mimi, nataka niite wavuvi, niwaite wataalamu wa uvuvi, niite serikali, niite vyombo vya fedha, tukae pamoja. Haiwezekani mji wa Mwanza unaendelea kwa ajili ya uvuvi na sisi wenye ziwa lenye kina kikubwa alafu tunakosa mazao ya kutosha ya uvuvi. Mungu oye! Yapo mambo mengi ya kuyatazama. Kama ni sheria zinakinzana na maendeleo ya uvuvi, kazi moja ya bunge ni kutunga sheria na kurekebisha sheria. Mimi Kilumbe Shabani Ng'enda, kama zipo sheria na kanuni ambazo zinakinzana na maendeleo ya uvuvi katika mji wetu, ni lazima niende nikatoe hoja ya kuzibadili. Lakini jambo la pili ni fursa za kibiashara. Uvuvi wetu unaweza ukaongeza mzunguko na ukaongeza mzunguko katika kiwango cha kuvutia hata viwanda vikubwa vya kuchakata mazao ya samaki. Lakini fursa nyingine tulionayo ni ya biashara. Biashara ina sura mbili. Sura ya kwanza ni kuwa na bidhaa ya kuuza, na sura ya pili ni kuwa na soko la kuuzia hiyo bidhaa. Sisi Kigoma tunayo fursa kubwa, tunazo bidhaa nyingi na tunayo masoko ya ndani na nje ya nchi. Soko moja tu la DRC Congo linatutosha sisi kubadili maisha yetu. Kila kitu mnachokijua kinapatikana hapa nchini kina soko DRC Congo. Yaani kila kitu mnachokijua, ukipeleka maharage utauza, ukipeleka unga utauza, ukipeleka dagaa utauza, ukipeleka viti vya plastiki utauza, ukipeleka godoro utauza, mafuta ya nishati utauza, mafuta ya kula utauza hapo DRC Congo. Lakini hapo mambo mawili. Jambo moja, zipo sheria za diplomasia ya kibiashara baina ya nchi na nchi. Hizi lazima tuzitazame. Wapo Wakongo wanaolalamika kutokuja huku kwa wingi kwa sababu ya visa. Tutaangalia namna ya kuishauri serikali yetu ili waweze kuona namna ya kulitazama jambo hili. Lakini jambo la pili ni kuwa na mitaji na nyenzo za kufanyia biashara. Serikali yetu imeamua, kama mlivyomsikia rais alipokuwa Lake Tanganyika pale, amesema kwamba tunataka kujengewa meli kubwa yenye kapasiti ya abiria 600 na tani 400 za mizigo, na tunajengewa meli nyingine ya mizigo peke yake. Lakini niseme kwanza juu ya hizi meli. Meli hizi zikijengwa, na meli inayotakiwa kujengwa hiyo inaanza mwezi wa 11 mwaka huu, maana yake immediately baada ya kumaliza uchaguzi. Meli moja iwe inakwenda Kongo na Liemba inakarabatiwa, iwe inakwenda Mpulungu. Mwongozo ilikuwa katika mkataba na kampuni moja ya Kifaransa ambayo inaitwa Beach Petroleum. Walikuwa wanafanya utafiti wa mafuta katika ziwa Tanganyika, na ziwa letu limegundulika yapo mafuta. Wanafanya utaratibu baadaye kuona namna ya kuyavuna hayo mafuta. Meli ile ya Mwongozo mwezi wa 7 mwaka kesho itarudishwa mikononi mwetu. Mwongozo iwe inakwenda Burundi, meli kubwa iwe inaenda Kongo na Liemba iwe inaenda Mpulungu. Vijana wetu wataingia huko kwenye meli, watabeba mchele, watabeba maharage, watabeba vitu mbalimbali, watakwenda watauza. Katika kuuza, kabla hawajafikisha huko, kwanza wale wenye pickup watabeba mizigo, watapeleka bandarini, watapata fedha. Wabebaji wa kichwani watapata fedha, wabajaji watapata fedha, wabodaboda watapata fedha.
Mzunguko wa fedha utaongezeka katika mji wetu. Acha kukaa vijiweni kuzungumza habari ya Arsenal, ya Chelsea, ya Yanga, ya Simba tangu asubuhi. Wakereketwa wewe. Haya, mnipe nafasi kidogo wakereketwa, mnipe nafasi. Mzunguko wa fedha, kuna fursa ya kilimo. Ingawa sisi maeneo yetu katika manispaa ni madogo kwa kilimo, lakini tunaruhusiwa kuchukua maeneo hata nje ya manispaa yetu. Sasa hivi serikali imetuwekea utaratibu wa zao la michikichi, michikichi ambayo ikipandwa inaanza kuzaa ndani ya kipindi cha miaka mitatu, mitatu na nusu. Tena michikichi hiyo inazaa, yani inazalisha mafuta mara 4 ya michikichi yetu. Kama ulikuwa unapata debe moja, unapata debe 4 kwa michikichi hiyo ya kisasa. Hii ni fursa nyingine. Na wazee wangu mnafahamu, kilimo cha mazao ya msimu kina wakati wake. Umri ukiwa mkubwa huwezi kuendelea kulima maharage, kulima mahindi, nguvu zinakuwa zimekwisha. Lakini michikichi ni zao la kudumu, itafika mahala litasaidia sana watu wetu. Serikali yetu imesaini mkataba na mfuko wa maendeleo wa Kuwait, dola za Kimarekani milioni 15 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 34 kwa ajili ya kilimo cha mpunga katika bonde la mto Luiche. Hii nayo ni fursa nyingine kubwa itakayosaidia watu wetu. Asiyependa kulima atakwenda kununua mpunga na kuupakia kwenye hizo meli zetu kwenda nao Kongo, atapata pesa. Kwa nilichotaka kuambia ndugu zangu, kwa nini nimeanza na kuongeza mzunguko wa fedha? Ukishakuwa na fedha, mambo mengi yanakuwa mepesi. Ukishakuwa na fedha utakula vizuri. Wapo watu leo kutokana na hali ngumu ya maisha wanakula mlo mmoja au miwili, lakini binadamu kwa afya yake anatakiwa ale milo mitatu mpaka minne. Ukishakuwa na fedha utasomesha watoto vizuri, utachukua bima ya afya, utatibiwa vizuri. Ukishakuwa na fedha hata sadaka kanisani na msikitini utatoa vizuri. Kwa juhudi yangu ya kwanza mimi ni kusaidia katika kuongeza mzunguko wa fedha katika mji wetu. Tanzania imeingia katika uchumi wa kati. Uchumi wa kati ni uchumi ambao msukumo wake mkubwa wa uchumi huo ni viwanda. Badala ya watu kuuza bidhaa na malighafi, wanazichakata katika viwanda, wanaziongezea thamani na kuuza ikiwa bidhaa kamili badala ya malighafi. Nini tunataka kufanya? Sisi mkoa wa Kigoma tuko nyuma kidogo. Tuko nyuma katika swala la viwanda kwa sababu moja kubwa, kwa sababu ya kukosa umeme. Au wakereketwa hapo, wakereketwa. Naomba mnisikilize. Sisi tatizo letu la viwanda sio malighafi. Tatizo letu la viwanda ni umeme. Lakini serikali ya CCM chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeuleta umeme, sasa unakuja, umeingia Kaliua pale Nguruka, tayari wametengeneza substation ya kupokea huo umeme kutoka Kaliua, na hapa Kidahwe tayari watu wamelipwa fidia kupisha eneo la kujenga substation nyingine.
Wataweza kweli kushindana nasi kama kiungana, matusi kututukana?
Asante, asante, asante. Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza, umeme ukishaingia tu ukafika eneo la Nguruka, wakati unaendelea kuletwa huku, zipo fursa za viwanda vinavyoweza kuanzishwa. Mimi nawafahamu watu ambao walitaka kuanzisha kiwanda cha saruji hapa, lakini wakakwama kwa sababu ya umeme. Eneo la Uvinza kuja hiyo Mwamila mpaka Kazuramimba kuna mawe yale yanaitwa limestone, mawe ya chokaa. Mawe yale ni malighafi ya kutengeneza cement. Mawe yale ni malighafi ya kutengeneza gypsum. Mawe yale ni malighafi ya kutengeneza chokaa yenyewe na hata kutengeneza rangi. Umeme ukija, viwanda vitakuja na vijana wetu watapata ajira na watu wetu watachangamkia biashara, mzunguko wa fedha utaongezeka.
Nasimama imara kuona kwamba project hii ya kuleta umeme haikwami. Na kwa sababu mimi nitakuwa mbunge ninayeishi na wananchi wangu, nitafuatilia kila wakati, maana sina shughuli za kitaifa wala kimataifa, nina shughuli za jimbo la Kigoma mjini peke yake.
Ndugu zetu Kigoma tuchague nani?
CCM oye! Kwa ndugu zangu, ninachotaka kusema, nakimbizana na muda, lakini katika hali ya kuchochea uchumi, katika hali ya kuongeza mzunguko wa fedha, hayo ni mambo nitakayoyafanya. Lakini nataka tutengeneze mnyororo wa elimu ya thamani. Mnyororo wa elimu ya thamani. Yaani nataka mtoto aanze nursery school hapa Kigoma, aje primary, aje secondary, aje high school, aje chuo kikuu hapa hapa Kigoma. Ili watu wasiokuwa na uwezo mkubwa nao watoto wao wasome.
Sawa sawa.
Nini tumefanya? Mtakumbuka wakati waziri mkuu alipokuja hapa mkoani kwetu akafanya mkutano pale Mwanga Community Center, nilizungumzia swala la vyuo vikuu katika mkoa wa Iringa, yaani chuo cha Tumaini, cha Mkwawa na cha Ruaha University. Wana vyuo vikuu vitatu. Jambo lile lilimletea msisimko kidogo waziri mkuu, na kwa sababu tulipoondoka nilisafiri naye tukapata nafasi ya kuzungumza zaidi. Hivi ninavyowaeleza, mpaka sasa tayari tunataka kukipandisha chuo cha hali ya hewa kuwa chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Zitaongezwa kozi nyingine pale, vijana watasoma, na hii taaluma ya hali ya hewa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati viko vyuo viwili tu, kimoja kiko Nairobi na kingine kiko hapa Kigoma. Kwa tukiboresha pale, wakawa wanatoa degree, watatoka watu Burundi, watatoka watu Kongo, watatoka watu Zambia, watakuja kusoma hapa, watapata elimu, lakini vile vile watatusaidia katika kuongeza mzunguko wa fedha, maana watakaa kwenye nyumba zetu, watatulipa kodi, tutawapa chakula, watatulipa fedha, watanunua mavazi, watatulipa fedha. Hizi ndio nani za kuongeza mzunguko wa fedha. Kwa hiyo nasema kwamba mnyororo wa thamani wa elimu, elimu ambayo inamwezesha mtu kupata taaluma na kuanza kujiajiri au kuajiriwa. Jingine ambalo ninataka nilifanye na ambalo ilani ya CCM imeliweka na mimi nitalisimamia ni swala la mnyororo wa huduma bora za afya. Leo hapa Bungu, pamoja na kwamba mna kituo cha afya pale, kituo cha afya kinatakiwa kiwepo na kila eneo la mtaa ikiwezekana kuwe na zahanati, ili watu wenye matatizo madogo madogo wasiende kwenye kituo cha afya, waishie kwenye zahanati. Na wale watu wenye matatizo ambayo hayalazimiki kwenda kwenye hospitali ya wilaya ambayo sasa hivi tunaitumia Baptisti au hospitali ya mkoa Maweni, basi waweze kubaki kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati. Ninachotaka ni kuhakikisha kwamba sera hii ya CCM ya kuwa na zahanati kwenye kila kijiji na kwenye kila mtaa ifanye kazi. Hapa Bungu tayari mnacho kiwanja, lakini mpaka sasa hakuna kilichofanywa. Mmekaa kazi yenu, mnapewa maneno, ikifika miaka 5 imekwisha, mnapewa ahadi mpya, tutawaletea soko la kimataifa. Kabla hujatuletea soko la kimataifa, zile barabara za pavement ulizotuahidi ziko wapi? Na nyinyi mna bahati mbaya, mkipenda hamuulizaji, mnadanganywa mnakubali, mnadanganywa mnakubali. Mwisho wa kudanganywa umefika. Mwisho wa kudanganywa umefika. Na uamuzi ni wenu. Uamuzi ni wenu tarehe 28 ya mwezi wa 10. Sasa mnyororo wa thamani wa elimu za afya, mnyororo wa elimu wa afya ukoje? Nataka kama Bungu hapa kiwanja kile kipo, tujenge zahanati. Na nimesimama hapa nikiwa kiongozi wa CCM. Kabla ya kuupata ubunge, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM. Na waombeni Zahanati ya Gungu itakuwa imeanza kujengwa. CCM oye! Tunataka wale watu wanaotibiwa kwenye zahanati wabaki zahanati, wanaokwenda kwenye kituo cha afya wabaki kwenye kituo cha afya, wanaokwenda hospitali za wilaya wao hospitali za wilaya. Na pale hospitali ya mkoa kuna kesi ambazo haziwezekani pale, na Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa CCM alikushaliona hilo, ametuletea bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kuanza kujenga hospitali ya rufaa kule Kagera Ujiji. Lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa ni miezi karibu 14 au 14 au 16 hivi, hospitali ile haijaanza kujengwa. Watu wanavutana juu ya kulipa fidia. Lakini mimi mwana mapinduzi wa Kigoma mjini nilipofika nakuta watu wanavutana kule Kagera, wamethamanisha eneo hilo ambalo wanataka kujenga ili lilipo fidia zinatakiwa zaidi ya shilingi bilioni 2. Pesa hizo zimekosekana. Tumechangishana wenyewe kwa ajili ya kulipa fidia, na mimi ni mmoja wa waliochanga. Tumepata milioni 307, lakini fidia zaidi ya bilioni 2. Nini tumefanya? Sasa hivi kuna mazungumzo tumefanya na mzee Hamadi Uledi ambaye ana eneo lake pale la heka karibu 300. Tuko katika mazungumzo, wataalamu wamekwenda, wameliona, wamelikubali, wamesema linafaa, na mzee Hamadi Uledi yuko tayari kutoa eneo hilo kwa fidia ndogo sana ili hospitali ianze kujengwa. Hivi karibuni tutakamilisha mazungumzo. Ndugu zangu, tukipata hospitali ya rufaa, mtu ambaye kesi yake imeshindikana Maweni, badala ya kupelekwa Muhimbili, Bugando au KCMC, atakwenda Kagera Ujiji kwa nauli ya shilingi 3,000 ya teksi, anafika anaingia kwenye hospitali ya rufaa. CCM oye! Juzi hapa tumepoteza maisha ya watu wetu watatu. Mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Katunga, alipata ugonjwa ikaonekana wamrifai kwenda hospitali ya Muhimbili. Baba yake mzazi akaamua kumsindikiza, wakamchukua na muuguzi, yani nesi, Maweni hospitali, akaingia kwenye msafara. Wamekwenda na gari wamuaishe hospitali, wamepata ajali njiani, baba amekufa, mgonjwa aliyekuwa anapelekwa amekufa na nesi amekufa. Kama hospitali ingekuwa Kagera hapo, hayo yasingetukuta. Wakati hayo tunahangaika nayo, mbunge wetu anatembea tembea tu duniani kutafuta umaarufu. Sisi tunahangaika na maisha ya watu wetu. Na ndugu zangu, naona aibu tu kusema hapa, mimi nimekaimu nafasi ya mbunge kwa muda mrefu. Nimekaimu nafasi ya mbunge wa Kigoma mjini kwa muda mrefu. Wavuvi wakipata shida Kibirizi wananipigia simu mimi. Watu wakipata shida ya NIDA na uraia migration wananipigia simu mimi. Sasa nimekaimu, mshahara anakula yeye, kazi ninafanya mimi. Sasa mnipe hiyo kazi. CCM oye! Ukizaa watoto wengi huhangaiki wa kutuma. Ukimtuma mmoja, kila ukimtuma mara kapoteza hela, mara ukimtuma sukari amemwaga sukari, mara umemtuma chenji imepotea. Unafika mahala unaita mtoto mwingine, wewe Kirumbe, nenda, njoo hapa, nenda. Unakuwa kama mtu aliyezaa mtoto mmoja. Nyinyi watu wa Kigoma mjini mmezaa watoto wengi, mmetusomesha, tuna ujuzi mkubwa katika uongozi. Mimi mnayeniona hapa nimekuwa katibu wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama naweza kuongoza jiji lote la Dar es Salaam, nashindwa jimbo hili? Alafu niwaambieni ndugu zangu, mimi nimekamilika katika sekta zote. Hapa nyumbani nina nyumba, ninaishi kwangu, lakini si hivyo tu, nimewekeza na kuwekeza, nimeajiri na watu wengine 10 wamepata ajira kutokana na uwekezaji wangu kwenye gesti zangu. Lakini si hilo tu, nimekamilika hata kifamilia. Nina mke na watoto. Mke wangu, sogea hapa kidogo.
Watoto wengi asije akapata kizunguzungu akadondoka. CCM oye! Kwa hiyo nachotaka kusema ndugu zangu, najua yapo matatizo mengi katika kata ya Gungu. Nilikwenda kutembea Masanga kwenye eneo la mgodi wa mawe, wako ndugu zetu wanahangaika na maisha pale, lakini barabara haipitiki. Mungu akinijalia, nyinyi mkaweka baraka nikachaguliwa, ile barabara itapitika. Lipo tatizo la maji. Mwarobaini wa kumaliza tatizo la maji ni mimi na ndugu yangu huyu hapa. Nimekwenda maeneo huko ya shule ya msingi Mlole, barabara haipitiki. Imekaa ahadi tu mnaahidiwa. Leo si mliahidiwa kwamba stendi ya Maloli itafunguliwa? Leo si ndio tarehe 28 imefunguliwa? Jamani. Poleni sana. Naomba sasa nimalizie kwa kuwaombeni sana kwamba mimi hapa tuko mapacha watatu. Mmoja ni huyu hapa anaitwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli chuma cha pua. Huyu wakereketwa, naomba kidogo. Wakereketwa oye! Huyu leo kama Afrika itakaa kutaka kuchagua rais wa Afrika, nataka niwaambieni bila shaka yoyote atakuwa huyu hapa. Ameonyesha uwezo mkubwa sana. Lakini niko mimi zao lenu ambaye niko tayari sasa kutumika, na yuko ndugu yangu Bakari. Na kuomba ndugu yangu Bakari, na wewe useme maneno mawili matatu katika kamuda haka kadogo kaliko baki ili uweze kura. Lakini mimi nimalizie kabisa, ndugu zangu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, niko tayari kutumika, kusikiliza shida zenu, kuzifuatilia. Naombeni kura zenu, naombeni sana kura zenu, naombeni sana.
Asante, asante, asante. Nimepewa dakika 3 za kuongea, muda umeisha. Ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, leo hii nimesimama mbele yenu kuja kukuombeni kura. Eneo hili ambalo nimekuja kuomba kura ndilo eneo ambalo mimi nimezaliwa. Ndugu zangu, najua kuna changamoto nyingi katika kata yetu ya Gungu, lakini kwa sababu ya muda nimepewa dakika 3, siwezi kuongea yote, nitagusa kidogo tu. Moja nitakachokifanya mimi, nitakuwa ni diwani wa kuunganisha kata yetu ya Gungu yote. Sitoweza kuwa diwani ambaye nitagawa kata. Najitahidi katika utawala wangu wa miaka 5 kuunganisha kata ya Gungu kuanzia Kikungu, Brokodi, Masanga, Gungu ya Kati, kote tuwe kitu kimoja. Mnakumbuka ndugu zangu, sisi shida yetu ni kuichukua manispaa ya Kigoma Ujiji. Toka mwaka 2010 tumeshindwa kuchukua manispaa ya Kigoma Ujiji. Mwaka 2015 tumeshindwa kuchukua manispaa ya Kigoma Ujiji. Mwaka 2010 walikuwa wanaongoza Chadema manispaa ya Kigoma Ujiji. Mwaka 2015 20 wameongoza ACT. Kwa sisi tumekosa nafasi ya kuwaletea maendeleo kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Tunaombeni hii miaka 5 mtujaribu, mtupe madiwani wa CCM, mtupe mbunge wa CCM, mtupe rais wa CCM ili tuweze kuwaletea maendeleo. Na mimi kama diwani mteule nimeshaanza kazi. Nimeshaanza kazi, nimetembea Brokodi, nimejua matatizo ya barabara hazipitiki. Brokodi hawana maji.
Nimetembea Kikungu, barabara zao hazipitiki. Kikungu hawana maji. Nimetembea Gungu ya Kati hivyo hivyo, bila kuisahau Kabingo. Kabingo na Masanga. Masanga ndio eneo ambao mimi naishi kwa sasa. Najua kwamba Masanga hatuna barabara. Kaiunganisha Masanga na Gungu. Kaiunganisha Masanga na Gungu. Kwa ajili ya muda, kuna mkutano wangu wa diwani, nitaongea sana, mtanisikiliza sana. Huu leo ni mkutano wa mbunge na amemaliza muda, muda umeisha. Naombeni sana kura zangu, kura zetu mtupe, na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, na kuombeni mnichague niwe diwani wenu. Na kuombeni mnichague niwe diwani wenu. Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, DJ kamatia. Watu wenye sera na takwimu, anaeleza mgombea ubunge bila kupepesa macho kwamba mliambiwa stendi inafunguliwa na mtu aliyezoea uongo. Yeye anasema kati ya tarehe 2 mpaka tarehe 4 mtaona stendi inafunguliwa. Kazi ya CCM. Maanake anachokisema anafahamu. Kina mama mtauza biashara pale stendi mpya. Tuwaombe sana. Imezuka tabia moja ya watu wanapita kununua vitambulisho vya kupigia kura. Chukueni tahadhari. Mwenyekiti wa mitaa akionekana mtu anafanya biashara ya kutaka kununua vitambulisho vya kupigia kura, chukueni hatua. Sasa hivi ni saa 12 kasoro 5. Tangazo tunasema kesho.